Israel imeshambulia ngome za waasi wa Kihouthi nchini Yemen mapema Alhamisi na kuua watu 9. Awali Israeli ilidungua kombora lililofyatuliwa kutoka Yemen. Waasi wa Kihouthi husema wanafanya mashambulizi yake dhidi ya Israel kuunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya Alhamisi yanatishia kutanua mchafuko kati ya Israeli na Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran na ambao mashambulizi yao dhidi ya meli zinazopita bahari ya Shamu yameathiri pakubwa usafirishaji bidhaa kote ulimwenguni. Jeshi la Israel limesema limefanya mawimbi mawili ya mashambulizi ya angani katika operesheni iliyopangwa awali na iliyoanza mapema Alhamisi. Operesheni hiyo ilihusisha ndege za kivita 14. Katika wimbi la pili la mashambulizi, ndege za kivita za Israeli zilishambulia miundombinu ya nishati iliyoko mji mkuu wa Yemen ya Sanaa. Shirika la habari la Al-Masira linalodhibitiwa na Wahuthi limesema baadhi ya mashambulizi yalipiga vituo vya umeme mjini Sanaa. Shirika hilo lilisambaza video zilizoonyesha miundombinu hiyo ikichomeka huku wazimamoto wakijaribu kupambana na moto huo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.